Napenda pia kutumia fursa hii kuwahakikishia wageni, washiriki na wananchi wote kuwa hali ya usalama katika mkoa wa Arusha ni shwari na nzuri. Vyombo vya ulinzi na usalama vinaendelea kuchukua hatua zote muhimu kuhakikisha wananchi, washiriki na wageni wanaendelea na shughuli zao katika mazingira salama na tulivu. Tunawaalika wananchi kutoka ndani na nje ya mkoa wa Arusha kuendelea kutembelea maonesho haya kwa amani na utulivu ili kujifunza, kuona na kutumia fursa zinazopatikana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii pia kuwajulisha washiriki wa umma na umma kwa ujumla kwamba mkoa wa Arusha unaendelea kujiandaa kupokea matukio makubwa ya kimataifa yanayoongeza fursa za kiuchumi na kijamii kwa wananchi. Miongoni mwa matukio haya ni fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika, yaani AFCON kwa mwaka 2027, ambapo Tanzania kwa kushirikiana na Kenya na Uganda itakuwa wenyeji. Mkoa wa Arusha umeainishwa kuwa miongoni mwa maeneo yatakayohusishwa na mashindano hayo. Hii ni jambo kubwa na fursa muhimu kwa mkoa wa Arusha na kanda nzima ya kaskazini, kwa kuwa linatarajiwa kuongeza shughuli za utalii, biashara, ajira na uwekezaji pamoja na kutangaza mkoa na Tanzania kwa ujumla katika mataifa. Kwa msingi huo, nitumie fursa hii kuwataka wadau wa kilimo, mifugo na uvuvi kutumia vyema fursa hii kwa kuongeza uzalishaji wa mazao ya bidhaa zenye ubora, hususan nyama, maziwa, mboga mboga, matunda na bidhaa nyingine za kilimo na mifugo ambazo zinahitaji kwa wingi kutokana na kuongezeka kwa mahitaji ya chakula na huduma. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumeweka mazingira bora ya kutumia fursa zinazotokana na AFCON na wakati huo huo kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya Nane Nane ya mwaka huu isemayo "Tambua soko, ongeza tija, kutekeleza dira ya 2050". Kwa hiyo tunatumia pia maonesho haya kama sehemu ya kuendelea kuijenga na kuitangaza mikoa yetu ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara kama kitovu cha biashara, utalii, uwekezaji, uzalishaji wa chakula na matukio makubwa ya kimataifa.